Ilikuwa ni siku ya Jumatano, ilikuwa ni juzi. Ilikuwa ni mida kama ya saa 5 asubuhi. Niko pale dukani kwangu, nina ofisi ya M-PESA. Niko pale nimekaa, baadaye nilistukia akaja mteja. Maana huwa ninauza na vinywaji, soda, maji na hiyo M-PESA. Nimekaa pale, yule mteja akaja. Akaniuliza, dada una soda? Nikamwambia ndio. Basi naomba unipatie soda mbili, niko hapa pembeni na wenzangu, naomba uniletee hapa mgahawani, niko nakula. Nikamwambia haya, haina shida. Basi huwa nina mazoea, nikitaka kutoka huwa ninaacha tu hivyo hivyo, muda mwingine kama ni karibu naacha tu mlango wazi, kwa sababu ni karibu dukani, ukiwa hata nyumba ya pili unaona tu kama kuna mtu anaingia au hajaingia. Basi nikataka kutoka, lakini roho ikaniambia hapana, hebu rudi funga. Nikafunga zile draw ya hela nikafunga, na simu zile za miamala nikachukua nikaweka kwenye draw nikafunga. Nikatoka nje na ule mlango wa kuingilia ofisini kuna geti dogo, nikawa nimefunga na kufuli. Basi nikatoka nikaenda ile nikafika pale nikamkabidhi yule kaka zile soda. Kumbe kulikuwa na mchongo, alikuwa amepanga watu wanne kuja kuniibia. Wakati natoka nampelekea yule soda, wakawa wamepeana ishara kwamba huyo dada kashatoka dukani. Huyo mmoja mwingine, wengine walikuwa wamesimama pembeni hapa halmashauri, wengine yuko pembeni pembeni. Sasa yule ambaye kwamba nimetega mgongo naondoka, huyu aliyekuwa nyuma yangu ndo akaambiwa kwamba tayari kashatoka, ingia. Basi yule mtu akawa ameruka, yani ile grili, ule mlango wa grili ni kama geti lile pale la nyuma, alipanda, yani ile grili ilikuwa imeishia karibu na singibodi, ni kaupenyo kadogo sana ambako kalikuwa kamebaki kwenye singibodi, ndiko alikotumia, akapanda pale akaingia akadumbukia mpaka ndani. Basi mimi nikawa wakati narudi sina hili wala lile, nikarudi nikawa naongeongea na watu pale. Basi nikafika mpaka kwenye ule mlango wa kuingilia ofisini, nikataka kwamba nifungue nani kufuli niingie ndani. Ile nafungua, mbona kama vile kuna mtu mle kwa ndani. Nikashtuka kwanza, nikauliza wewe ni nani? Basi yani ile kumuuliza hivyo akawa amestuka, akainua kichwa akanyanyuka. Basi nikashangaa, nikakumbuka kweli huu mwezi wa maajabu, haya ndio maajabu. Nikasema jamani, inakuwaje hii? Mbona sielewi, kaingia saa ngapi, kapitia wapi? Nikaanza kuwaza au mchawi. Yaani nikafikiria pale basi nikaanza nikamuuliza, wewe umeingia ingiaje hapa na muda gani? Akaanza kusema kwamba ule muda wamekuagizia hao wakaka soda, na mimi ndio wakawa wamenipa ishara niingie. Basi nikamuuliza, sasa wewe wamekwambia uingie humu uje kuchukua nini? Wameniambia nije nichukue pesa zote na simu. Yaani hapo nikawa nimeishiwa nguvu, lakini moyoni nikawa ili ikaja tu amani kwamba yani namshukuru Mungu. Basi nikawa nimeita majirani pale, wakaja. Nikaambia kwamba jamani, kuna mwizi humo ndani, kaingia, kapitia pale juu. Yaani kila mtu anashangaa, sasa huyu mtu kapita pitaje hapa, alafu ni nondo hizi zote grili, kalukaje? Yeye mwenyewe ndo akakiri kwamba nimepitia hapo juu, nimeruka. Basi pale nikawapigia watu, nikampigia na mume wangu akawa amekuja, akawapigia tu na ndugu zake. Baadaye wakaingia mle wakaanza kumhojihoji. Basi akasema, akakiri kwamba mimi kweli ni mwizi, nilikuwa nimetumwa kuja kuiba na wenzangu, tulikuwa wanne, lakini wenzangu watakuwa wameshakimbia. Ni kweli nilipotoka kuchungulia pale ambapo nilikuwa nimepeleka soda, wale watu tayari wameshakimbia na zile soda wameziacha. Basi nikarudi nikaenda kuzichukua zile soda nikazirudisha dukani. Basi wakakaa hapo, baadaye wakawa watu wamejaa pale sasa, yani wanataka wamtoe yule mtu wampige na wamuue kabisa. Yani walikuwa ni watu wamejaa pale njiani, wanasema yani huyu mtu tunamuua. Basi mimi nikawa nasema Mungu, yani huyu mtu bora hata wamtoe hapo wampeleke polisi, maana wakisema wamuue hapa hapana.
Hapana. Nikawa nasema Mungu, naomba usaidie tu angalau wapige simu polisi waje wamchukue huyu mtu asimulie hapa. Ni kweli mume wangu akawa amewahi akawapigia simu polisi, hawakuchukua muda, wakawa wamefika hapo polisi. Basi wakawa wamemchukua yule mtu. Kwa bahati nzuri yule mtu alikuwa na simu ya gharama ya 400,000, akawa ameisahau pale mezani wakati anatolewa. Basi akawa ameondoka na ile simu akawa ameiacha, na mpaka saa hizi nipo nayo, na yule mtuhumiwa yuko polisi. Lakini nimewaambia kama hawaeleweki basi wamuache tu, kwa sababu mimi hakuna kilichopotea.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom wana Mungu. Basi na mimi nampenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya night praise and worship. Kwa kweli nilitendewa maajabu. Nilikuwa na mshale kidogo, ulikuwa yani naumia huku mpaka huku, ikiwa napumua inachoma kama yani kitu kinanichoma. Hicho kilitokea kuamkia Jumapili, lakini baba akasema mimi siombei wagonjwa, lakini na mimi nisema na mimi napokea. Nikawa nimekuja usiku, wakati kuna mtu hapa alikuwa anaimba akasema naona mtu kuna mguu na yani anaumia mguu, lakini Mungu anafanya operation. Sasa mimi niliamini katika kupokea. Muda huo huo nikapona kabisa. Yani ina maana nikinyanyua hata mkono huu ulikuwa haunyanyuki. Ina maana nilipokea muujiza wangu usiku huo huo. Nilienda nyumbani nikiwa mzima. Mungu awabariki sana.